MCL Digital.
Kwa kuwa yule alikuwa msimamizi wa wizara kama political commissar, alipokuja kuwa rais akaamua kuja na fabrication zake kwenye ile kesi. Iliniumiza kwa hakika, na ni kweli nilirudishwa nyumbani na hatimaye nikapelekwa mahakamani. Niliumia kwa sababu ya reputation yangu ilikuwa nzuri, imejengeka, ikaweka katika mtihani, lakini kiimani kama Mkristo nilifahamu kwamba sikufanya hayo yalikuwa yakiandikwa, na ikanipa faraja sana. Na niwashukuru sana mababa askofu wa kanisa Katoliki, walisimama na mimi kidete. Baadhi ya mababa askofu Anglikana walisimama na mimi kidete, na Waluteri walikuja kusimama na mimi kidete, maanake walikuwa wananifahamu vizuri, wakasema hapana, huyu mtu hawezi kufanya kitu kama kile, na sikufanya kitu kama kile. Familia yangu iliumia, na hasa nilipohamishwa kutoka Rome, watoto wangu wakisoma, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu ikawa vizuri, maanake ambaye alikuwa akisoma Rome alikuja akaendelea kwenye shule nzuri tu, na hatujui tulipata kivipi uwezo wa kuweza kumsomesha pale, lakini Mungu mwenyewe anajua. Mwingine alikuwa chuo kikuu Uingereza, tuliweza tukamaliza kumlipia na akarudi nyumbani. Na huo kwangu mimi bado nabaki ni muujiza. Sasa nashindwa kuendelea na hili kwa kuwa tarehe 24 Novemba mwaka 2007 niliorganize misa nyumbani kwangu, na katika kuomba nikawasamehe hao wote ambao nilikuwa nikiwajua na ambao nilikuwa siwajui, na kuomba Mwenyezi Mungu awasamehe kwa hayo yote. Sasa ndio nachelea kurudia kuzungumza kwa kuwa nilikuwa nimeshawasamehe tayari. Kweli ni historia naweza kaisoma, lakini cha msingi ni kwamba mzee alikuja kwa kuwa alikuwa anafahamu ukweli na hakutaka nielewe, na alijua kwamba ningekuja, asingekuja nisingepata haki ambayo nilikuwa nipate. Na hakika serikali ya Kikwete ilitaka kuniweka jela kwa sababu mzua wenyewe, na mzee alikuja kwa anafahamu kwamba kama asipokuja wangeniweka jela, lakini nimeshawasamehe hao wote. Mzee alipokuja ilikuwa ni kitu cha furaha sana kwangu mimi na familia yangu, na nilipomaliza niliwasomea kesi iliposhinda, nikasoma hiyo Zaburi ya 17, na kwa mzee niliona Zaburi ya 17 mstari wa pili wa kuchukua the New Bible Version ya Kiingereza Kiswahili, ambapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika matatizo yako mwenyewe nitakuletea mimi shahidi wako, na Zaburi au Isaya 54 mstari wa 17.
Isaya?
Hizo Isaya 54 mstari wa 17.
Isaya. Na kitendo cha mzee kuja ni kitu ambacho ulitegemea, ulikuwa ni surprise?
Kwa vyovyote vile alinigusia kwa kuwa ilikuwa lazima mawakili wangu wakae na kuzungumza naye.
Okay.
Kwa hiyo tulijua atakuja, na akaja akazungumza. Lakini hata hivyo serikali ya kwetu waliamua kwenda kukata rufaa, ambayo baadaye ilikuja wakaiondoa kwa kuwa hawakuwa na chochote kile cha kuweza kuelezea. Lakini kama nilivyosema, nisingependa kuzungumzia sana hilo kwa kuwa nimeshawasamehe, nimekwisha moyoni mwangu, moyo wangu uko safi kabisa kwao, sina maumivu ya aina yote ile, lakini nitazidi kumshukuru sana na kumheshimu sana na kumsifia sana Mzee Mkapa, na kama nilivyosema juzi kwenye utambulisho wa kitabu chake kwamba Yeye ni kiongozi wangu, amekuwa rais wangu, amekuwa kaka yangu, amekuwa rafiki yangu na rafiki mwema hakuwa mtu kushinda kuona. Kwa alisimama na mimi. Ni mtu ambaye anapenda haki na hapendi mtu kuonewa. Lakini kuna lingine ambalo inabidi labda nilizungumze tu hapa, halijazungumzwa. Nilipokwenda kuwa balozi Italy, serikali ilikuwa imejenga jengo la makazi ya balozi, Ambassador's Residence, lakini lilikuwa linauzwa kinyemela, na nilijitahidi sana kulikomboa, maanake nilikuta mtu ameshakaa kule ndani, na kufuatana na taratibu za Kiitaliani kwenye muda wa mkataba uliopo kwenye mkataba wa kulipangisha ile jengo, basi lingeweza likachukuliwa na huyo mpangaji kama kwa. Sasa sijui mipango gani ilikuwa imefanyika, lakini nilipokwenda mimi ilibidi nikae hotelini kwa karibu mwaka mzima. Sasa nilikuwa sipati ushirikiano wa kutosha kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, na nilipokwenda mahakamani, nilikwenda mahakamani mimi kama balozi ili tuweze kulipata lile jengo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Italy walinielewa vizuri na walinisaidia sana kwamba within one year tukalikomboa lile jengo na kurudisha katika umiliki wa serikali ya Tanzania. Sasa hili halizungumzwi, halikuzungumzwa wakati ule, nadhani nimepita tu hivi, watu wakaangalia hili la jengo la ofisi za ubalozi ambazo lilikuwa lina hadithi nyingi kwamba kulitokea hapo ubadhirifu au wizi kama walivyoita. Ingawa mimi nilikuwa nashangaa kwamba unaita mwizi wakati kama umeiba hela kiasi fulani, which was wrong. Kwa hiyo sasa hili ambalo lilikuwa ni jema, aliyenishukuru kwa kurudisha lile jengo katika umiliki wa Tanzania ilikuwa ni Mzee Mkapa mwenyewe. Na akaniambia ulifanyaje? Nikasema Mungu alinisaidia. Because kesi kama zile Italy zinachukua zaidi ya miaka 10. Lakini this one ilichukua mwaka mmoja. Ilichukua mwaka mmoja. Na mshukuru sana waziri alikuwa mambo ya nje wa Italy wakati huo, manake aliagiza vijana wake wajaribu kunisaidia, na vijana wake wawili walijaribu kunisaidia, na baadaye tukaja tukashinda na jengo likarudishwa kwa kimbinde mbinde. Hata hivyo, maana yule alikuwa kule ndani alikataa kutoka. Alipokataa kutoka, ikabidi Wizara ya Mambo ya Nje ya Italy wanisaidia kupeleka mapolisi pale na kwenda kumtoa kwa nguvu. Lakini na mimi nikafahamu kwamba inawezekana kabisa tunapokwenda kumtoa kwa nguvu watakuja na court orders iweze kuwazuia wale, kwa kuwa wale kama kuna court order basi wangeamua kuondoka. Nilichofanya ni kusema kwamba itakapofunguliwa tu ile milango ya kuingia kwenye lile jengo, basi maofisa wangu waende wakapandishe mara moja bendera ya Tanzania. And they did that. Hakukuwa na court order, hakukuwa na mambo mengine, tukalimiliki jengo letu na nikawajulisha wizarani. Lakini aliyekuja kulitengeneza katika hali nzuri ilikuwa ni Mheshimiwa Magufuli akiwa waziri wa ujenzi. Walitoa pesa kutoka kwenye wizara moja kwa moja ikaja kule. Jengo lilikuwa limewekwa katika hali mbaya sana, na wale wenzetu ni waharibifu, kama ukiondoka kwenye jengo wataliharibu tu kusudi tupate hasara katika kulitengeneza. Kwa hiyo Wizara ya Ujenzi walitoa hela ya kutosha, likaja likatengenezwa. Nadhani ikawa ni moja kati ya majengo mazuri sana ya makazi ya mabalozi nchini. Sasa hili ambalo tulikuwa tunapoteza mali alikuzungumzwa, lakini ikazungumzwa ile ambayo ilikuwa ni fabrication. Lakini kama nilivyosema, haya yameshapita, nimeshasamehe, sina kinyongo yoyote ile. Na nikutana nao ni marafiki zangu, tunazungumza. Ingawaje baadhi ya hao walioniprosecute walikuwa ni wanafunzi wangu, na hasa wakati alipokuwa mkuu wa kitengo cha PCCB, Edward Hosea, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha sheria.
Mm.
Nilikuwa nashangaa sana kwamba hakuweza kuelewa sheria jinsi ilivyokuwa, lakini anasema alikuwa anatekeleza na kutoka juu. Mimi nikasema fine, mimi nadhani na mtu mwingine yuko juu ya hao ambao nyinyi mnamwabudu.
Subscribe MCL Digital.